Huu ni mkutano wa viongozi wa dini ambao umeketi kwa ajili ya kutafuta mwarobaini wa sauti zilizozidi viwango zinazotokea kwenye baadhi ya nyumba za ibada ambazo zimekuwa zikilalamikiwa. Mgeni rasmi ambaye ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, katika hotuba yake ameelekeza kutafuta majawabu ya kupunguza viwango vya sauti wakati wa ibada.
Mnaweza kupitia utaratibu uliopo, mnaweza kupitia sheria zilizopo, mnaweza kupitia kanuni zilizopo ili kufanya maboresho ya namna ya kuchukua hatua kwenye eneo hili. Tunatambua kila dhehebu ya dini linao ule muda wa msingi wa dua au sala, lakini tunatambua kwamba uko mwendo muda wa ziada. Sheikh Dewji alisema vyombo hivi vinasaidia kuwaita wala ambao hawajui mko wapi. Je, hiyo kazi ya kuwaita inatumia muda gani? Mtapima, mtaamua. Kwenye eneo hili serikali hatutaka kuingilia, lakini tunatambua tuna sheria, lakini mkiona kama kuna sheria inakwaza mtatuambia. Muhimu mjue kwamba serikali inaheshimu sana taasisi za dini.
Pia mtendaji huyu mkuu wa serikali ameelekeza idara za mipango miji katika halmashauri zote na wilaya zote nchini zitenge maeneo ya ujenzi wa nyumba za ibada kama walivyotenga maeneo ya taasisi nyingine.
Badala ya kuacha watu wanajenga misikiti, makanisa kwenye makazi, alafu ndio kuamua wabomoe, na nyinyi mlikuwa mmeshawaona toka wanachimba msingi, wanajenga jengo mpaka wanapaua, wanafanya finishing, wanamaliza, mnawaambia wabomoe. Haikubaliki. Tenga maeneo kwenye halmashauri zenu.
Awali viongozi hao nao walitoa mitizamo yao ya namna bora ya kufikia lengo la kudhibiti sauti zilizopitiliza kwenye baadhi ya nyumba za ibada.
Maimamu anapowaswalisha watu, basi afanye wepesi katika uswalishaji wake, asirefushe kiasi cha kuwakera wale ambao anaowaongoza.
Tumeanza na kongamano hili ambalo hatusemi kuwa itakuwa mwisho wa mjadala au wa elimu katika sauti zilizozidi katika nyumba za ibada.
Tunaendelea na ukaguzi wa maeneo mbalimbali na kutoa maelekezo ikiwemo amri na ilani za kudhibiti sauti hizo. Lakini vile vile tunaainisha na kutangaza maeneo ambayo kelele haziruhusiwi.
Mkutano huu wa viongozi wa dini ni mwanzo wa mikutano mingine ya kutafuta suluhu kwenye masuala hayo ya sauti za nyumba za ibada zilizozidi. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Azam TV, burudani kwa wote.